Ndugu zangu wa Tanzania, mimi naitwa Boniface Jacob, diwani wa kata ya Ubungo na mstahiki meya manispaa ya Ubungo. Nimepigiwa simu nyingi sana jioni hii na watu mbalimbali wakiniuliza juu ya kwamba kuna taarifa mtandaoni inaonekana nimefukuzwa wanachama CHADEMA na kwamba sio diwani tena wa kata ya Ubungo, na barua hiyo ambayo inaonekana inatembea mtandaoni ambaye katibu wa kata Ubungo alimwandika pale Bwana Ashery Mlahangwa amenifukuza mimi wanachama. Kwanza nataka niwaambie Watanzania, Ashery mwenyewe ndio huyu Mlahangwa ambaye alikuwa ni katibu wa zamani wa CHADEMA, sasa hivi katibu yuko mwingine anaitwa Bwana Ezekiel Tuluanje. Na Bwana Ashery ameshangazwa kama mnavyoshangazwa na nyie taarifa hiyo ya kihuni na uzushi inayotembea mtandaoni. Na mimi sasa kama mstahiki meya manispaa ya Ubungo nimesimama hapa kuwadhibitishia kwamba mimi sijafukuzwa wanachama CHADEMA, ni kiongozi mwandamizi tena mjumbe wa kamati kuu wa CHADEMA, bado ni mwana CHADEMA. Hakuna kikao chochote cha kata kilichonioji wala kukaa kumjadili tu hata huyo diwani wa Ubungo au meya wa Ubungo, hilo jambo halijafanyika. Nataka wananchi walipuuze, ni wauni tu wachache wamefanya jambo hilo. Na Bwana Ashery hapa alipopata amesikitika, amenifuata nyumbani kuniambia ameona jambo la namna hiyo na ni uzushi. Na nilipomhoji vizuri, hata kama kuna watu wamemtumia ajitangaze, amesema hapana, hajashiriki hivyo, lakini kama anaposema kwenye maelezo hata signature sio ya kwake. Lakini nataka niwaambie Watanzania, kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA, meya anafukuzwa na kamati kuu ya CHADEMA na diwani anafukuzwa na uongozi wa kanda, na huku chini wanaweza wakatoa mapendekezo kwamba diwani amefanya matukio fulani ya utovu wa nidhamu, lakini wenye mamlaka ya kufukuza diwani ni kanda, kwa maana uongozi wa kanda, kamati ya kanda. Lakini kanda wenyewe watapendekeza kwenda kamati kuu. Kamati kuu wanaweza kuclear kwamba madiwani hao wamefukuzwa, kama tulivyofukuza madiwani wengine Arusha, tulifukuza madiwani juzi Arumeru, tulifukuza madiwani wengine Dodoma. Ndio taratibu za diwani. Diwani hawezi kufukuzwa na kata sababu ni kiongozi wa kiserikali. Kwa hiyo wanatoa mapendekezo juu, wanafanya hivyo. Kwa hiyo na hiyo ni kwa mujibu wa katiba yetu, hatua za kuchukua kufukuza diwani au mstahiki meya au mbunge zimeandikwa hapa, taratibu zake hazihusiani na kata. Kwa hiyo nataka niwaambie wananchi ambao wamepata taharuki, puuzeni taarifa hiyo, ni uzushi na uongo, muendelee majukumu yenu. Mimi bado diwani wa Ubungo na mstahiki meya wa Ubungo, na mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo ambaye ameonekana amepokea barua hiyo, tumemtaka tutafutie huyo Ashery wa uongo aliyemwandikia tuweze kuchukua hatua, na mimi binafsi ninaweza kuchukua hatua za kufanyiwa kuharibiwa jina langu, kuambiwa nimefukuzwa chama, kusababisha taharuki, na wote wawili, kwanza mtu aliyefoji hiyo barua, lakini pia kama mkurugenzi amepokea hiyo barua na bila kujiridhisha kwa viongozi wa chama, naye akaconfirm bala kabla ya kujiridhisha kwenye uongozi mbalimbali wa chama, basi nitachukua hatua mbalimbali dhidi ya kuonekana wametengeneza taharuki, na watu wengi wamenipigia simu bila kutarajia jambo hilo lingetokea. Kwa hiyo puuzeni tu, hiyo ni vita ya kuondoeni kwenye janga la CORONA, kuanza kujadili mambo hayo. Najua kwamba mkisikia hivyo nimefukuzwa, mtapata taharuki, mtaacha vita ya CORONA, mtaanza kujadili. Mimi ni kiongozi wa CHADEMA, mjumbe wa kamati kuu, diwani wa Ubungo na mstahiki meya wa Ubungo, naendelea na majukumu yangu kama kawaida. Tunachapa kazi na Bwana Ashery hapa niko naye ambaye hajaandika hiyo barua, ni uzushi. Tunawaambia mimi na Ashery kwamba Ubungo haijatokea jambo la namna hiyo, muwe na amani, fanyeni kazi zenu. Ni uhuni tu umefanyika hapo, lakini muda sio mrefu tutamjua alifanya uhuni, na tunataka mkurugenzi, kama kuna watu walifanya uhuni na anasema walikuja, atuoneshe watu hao walitoka wapi na atawapata wapi, tuwachukulie hatua za forgery na kusaini jina la mtu na kuandika jina la mtu kinyume na mwenyewe, kwa mujibu wa sheria zetu ni jinai. Kwa hiyo jinai hiyo inaweza kaangukia kwa mtu alipokea, aliyesema amepokea, au huyo alifanya jambo hilo kama kweli yupo. Lakini tunaona ni upuuzi tu umefanyika. Tuendelee na mambo mengine ya msingi, hususan vita dhidi ya CORONA. Asanteni sana.